Mmomonyoko wa maadili umeingia kwenye shule zetu za msingi na sekondari. Hebu pitieni NGO zenu muone wanafanya nini, wale walioko hapa wanaofanya kazi. Je, hawafundishi vitu ambavyo viko nje na maadili yetu, mila zetu, desturi zetu na utamaduni wetu? Tuna taarifa tutakuja kuwaletea halmashauri zote, tunakamilisha. Ikionekana kuna NGO zimeingia hapa zinahamasisha mambo nje kabisa na utamaduni wetu, nje kabisa. Fanya uchunguzi wa kina, pita hasa, jiridhishe. Wakaguzi wa elimu mpo? Tuna shule ngapi za boarding? Ziko mbili. Mwende mkague, nendeni mpaka mabwenini, nenda mkague, mkajifunze yanayofanyika huko. Sasa hivi kumekuwa na vitu vya ajabu vingi tu ambavyo havikubaliki kwa mila zetu, desturi zetu na utamaduni wetu, na vinaingia kwenye mashule. Tumieni watu wenu, intelijensia yenu kujua kinachoendelea kwenye mabweni, hata kama itakuwa ni wasichana wasichana tu, hata kama ni wavulana wavulana tu, mpate taarifa za vinavyoendelea huko, na mwashirikishe wakuu wa shule na wale wakuu wale patron na matron kuona na mwenendo. Msiishie tu kuagiza lesson plan na scheme of work. Agiza pia, nenda site. Lakini pia kagueni vitabu. Kuna vitabu vina mafundisho ya ajabu kabisa. Simu yangu iko. Ningewaambia kitabu mlichokiruhusu kinatumika huko, kimeruhusu mama na mama, wameandika hawa ndio baba na mama, wakilala usiku wanashikana shikana. Vitabu viko primary school, wanashikana shikana vipi? Alafu ni kitabu cha mwanafunzi wa darasa la tatu na la nne.